Ulikuwa wapi sasa? Son TV ni chaneli bora kabisa kwa matangazo mbalimbali inayopresenti vitu vilivyo vipya kabisa, iliyovuma kwa kasi katika social network kwa ujumla. Fanya kitu kimoja, andika neno Son TV. Son TV inakonga roho yako.
Hello. Mambo vipi Tanzania? Simba mtoto hapa. Sasa ndo kwanza tunaanza kuwasha moto ile mbaya. E bwana, nizani kama mlitamani kumuona Bibi Cheka na kujua mawili matatu juu ya Bibi Cheka. Siongee kwa nguvu kwa sababu hayuko mbali sana. Nadhani hayuko mbali sana. So mwisho wa siku utajua viwili vitatu kutoka kwake. Ila kikubwa sana atatuelezea yeye na management yake ya Mkubwa Fella yupoje, yani cooperation yake ipoje. Umeona? Kwa hiyo Simba mtoto, kama nilivyokuwa nimewaahidi kwamba nitafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba mmefahamu nini kinaendelea katika maisha ya Bibi Cheka kabla hatujampisha Nas Business. E bwana, kama kawaida endelea kunisoma pamoja sana. Nipo karibu hapa. Hey. Jambo. Bibi tumemkuta? Bibi tumemkuta? Hmm? Mbona naogopa? Yuko wapi? Yuko nyuma huko. Twende. Naam. Simba mtoto, nadhani sasa wasaha na wakati mzuri kabisa umeweza kufika ule wa kuweza kumjua vizuri kwa undani kabisa bibi yetu kipenzi wa Tanzania ambaye aliwahi kuvuma kwa sana tu kwa kipindi hicho na mpaka sasa anaendelea kungurumisha, bado kashikilia game. Tutataka kujua mawili matatu kutoka kwake. Nadhani kabisa kila mmoja na hamu hiyo. Toka wiki iliyopita nilitoka kuagiza kwamba kaeni mkao wa kula kabla hatujampisha Nas Business. Basi leo ndo tupo na Bibi Cheka, atatuelezea mpaka hapa alipo na anafikiria nini, ana kazi mpya, yupoje, maisha yake yapoje. Tutaweza kujua vitu vingi sana kutoka kwa Bibi Cheka siku ya leo. Bwana, naomba tu tuanze kama hivi. Mambo vipi Bibi Cheka?
Safi tu
Bwana, unajua wewe bibi yangu mimi nakubali sana. Wewe ni mjanja, yani wewe ni bibi mjanja sana, hatari sana. Sio?
sana.
Kuna kazi nyingi ambazo umezifanya Bibi Cheka, watu wanazifahamu, Watanzania wanazifahamu sana. Labda ungependa tu kujua kwa namna moja ama nyingine, ni katika kazi zako ambazo umezifanya, ulifanya katika system gani ukiwa katika ile management yetu tuliyoizoea ama inakuwaje? Na kwanza tujue kwanza, je, mpaka sasa hivi bado upo na management ya Mkubwa Fella?
La, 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 sipo.
Haupo. Kwa nini?
Si nimeachwa tu bwana.
Hebu tufahamishe, umeachwa vipi yani?
Nilikuwa naumwa. Sasa nilipokuwa naumwa ikawa bwana Fella sijui alijisikia vibaya au sijui vipi.
Lakini Bibi Cheka, kuna kazi mpya ambazo tumezisikia, sisi tumezisikia na Tanzania unajua kabisa kwamba kuna kazi mpya umezitoa, umeziachia katikati hapa. Na umeziachia wewe kama wewe ama hujafanya katika, umekuwaje ni pale?
Kazi mpya nalia nilifanyia kwa Fella, na hizi mbili nilifanyia peke yangu.
Unafanya wewe mwenyewe. Aha. Ni kazi moja ambazo zinafanya vizuri sasa hivi tayari zinajulikana. Watu walikuwa wanajua labda pengine bado upo katika management ya Mkubwa Fella.
Hapana, hapana, isipokuwa tu yeye anakubali hii kazi nilofanyia kwake, anasema kazi nzuri mwenyewe.
Hiki kitu ndicho kitu ambacho walikuwa wananisonga sana Watanzania kwamba wanataka kujua Bibi Cheka vipi na kuwaje. Sasa hebu sasa tufahamishe kitu gani ambacho kimefanya, labda umesema kwamba uliumwa tu na ikawaje, yani ulivyoumwa ikawaje?
Mimi nilianguka hapa na siku hiyo hiyo nilikuwa natoka kule, nikafanya show kwenye kombe la dunia Pirani kule. Kwa hiyo niliporudi hapa fika nikaweka nani unga na nini na vyombo vangu, nimeingia chooni nikatoka nikaanguka
Ukaanguka chini yani.
chini karibu ya chooni, nikachunika hizi ngozi unazoziona mpaka leo sijapona, unaziona, na nikawa natoka damu mdomoni sana.
Sana.
Na
Kwa hiyo ikavunjika kauli yangu, sikusema 19 siku.
siku 19 huongei yani.
Siongei.
Na taarifa hizo Mkubwa Fella kama meneja wako alikuwa analijua?
Nalijua. Anajua kana naumwa.
Walikuwa wakikutembelea kujua hali yako?
La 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 la, nimekaa kama miezi miwili mitatu, alikuja Mr. Chambuso, meneja wetu, na kina Aslay wote ndio niliowaona.
Kwa je, lile kundi la Mkubwa Fella mpaka sasa hivi tunafahamu kina Aslay kina nani wapo pale, bado linaendelea?
Mimi sijajua kweli. Mara nimesikia limekufa, mara nilisikia jana kwamba wamesema warudi wote, na sijalielewa kweli. Simo.
Hebu tufahamishe kidogo bibi yetu kwamba wakati upo kwenye management ya Mkubwa Fella ulipata manufaa gani wewe wakati upo pale?
Manufaa nilikuwa nakula ugali, unaona? Nilikuwa navaa makoti mazuri, suruali nzuri. Na ukweli namshukuru Mkubwa Fella kwa sababu alinitia mjini sawa. Nikatoka vizuri. Labda juzi juzi tu nikaenda nikakumbushia habari ya ile tulichoagana ni nyumba. Ndio ile imejengwa sasa hivi ya ghorofa nyuma huko.
Aha.
Si umeiona?
Nimeiona sawa. Nyumba ile pale ile ni kwamba Mkubwa Fella kahusika pale.
Kahusika.
Sawa sawa. Safi kabisa, safi kabisa, tunafurahi. Na vipi sasa hivi unataka kutuambia kwamba umejipangaje? Yani kwamba ndio umeamua kufanya wewe kama wewe sasa ndio mpaka kuchea, yani mpaka mambo namaliza wewe kama wewe.
Ndio. Nafikiri nifanye hivyo.
Akitokea labda mtu kama meneja akajipendekeza, uko tayari?
Nitakwenda naye.
Uko tayari? Na show sasa hivi unapigaje kwa staili gani? Unapiga labda ukiwa kwa mkataba na mtu ama inakuwa vipi?
Nikiwa na mkataba ndo nitapiga show. Lakini mimi mwenyewe kwa hii kutoka na hivi ujinsi nilivyo siwezi kwenda.
Lakini tulisikia kwamba kama kuna figisu fulani zilifanyika kipindi umefanya show kubwa katika ule ukumbi ambapo hata Mheshimiwa Jakaya alikuwepo, mambo fulani akakusindikiza nini. Sasa kuna watu wakakuona wivu izani kama hiyo ndo ikawa hivyo, au inakuwaje? Tufahamishe hapo.
Nafikiri ndio hivyo. Siwezi kusema ndio.
Kwanza ile show ilikuwaje?
Hii show nilifanya vizuri tu. Nilifanya vizuri tu.
Na Mama Salma akatoa kauli yake pale.
Sio Mama Salma.
Nani?
Alikuwa Mzee Kikwete mwenyewe siku hiyo. Akasema huyu bibi anafanya vizuri sana.
Asindikizwe. Aha.
Anasema anafanya vizuri sana.
Na nikawa ndo kuanzia hapo ukapata majanga.
Ndo mpaka leo.
Lakini sasa hivi naona afya yako iko vizuri kabisa.
Mimi kamili kabisa.
Kamili kabisa.
Tena kisasa tu nitacheza.
Hebu tukumbushe kwanza ule wimbo wako wa kwanza kabisa ule kidogo tu. Ule wimbo wako wa kwanza watu wakukumbuke vizuri, maana ule wimbo ule ndio kila kitu mama.
Ni wewe nasema ni wewe. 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 Ukweli ninakupenda na wala sio utani.
Ukweli nakupenda na wala siyo utani. Kijana umeumbika, sura yako wastani.
Kijana umeumbika sura yako wastani. Mtoto mtanashati viungo vyako laini.
Mtoto mtanashati, viungo vyako laini.
Pale unapotokea mimi nadhani kupenda nitapenda, sitajutia ila nitafurahia.
Mimi nadhani sheta sitapenda, sitajutia. Eh bwana.
Oh mama eh.
Kama kawaida unamsikia mwenyewe Bibi Cheka bado yupo hai kabisa. Eh bwana, kuna kazi mpya ambazo tumezifanya sasa hivi zinatisha vibaya mno. Ziko vizuri. Hii kazi ya mwisho nataka kwa tuimbia chochote kile hata chorus tujue. Hii ya mwisho mwisho hii nalia.
Nalia. Nalia, anaumia. Nalia mpaka ninajijutia.
Bwana safi sana, ni safi sana. Sikutegemea kabisa kwa sababu halafu hiyo kazi imekuwa ikiwaliza sana watu, yani watu wanalia sana mpaka wanakuuliza umefikiria nini? Maana nimetembelea comments ambazo zimepostiwa katika kurasa zake YouTube wapi, nimekuta watu wanasema kwamba Bibi Cheka umefikiria nini, wanakuwa na comment hivyo Bibi Cheka inakuwaje pale ile kazi, kwa nini ulimba hiyo nyimbo?
Hii nyimbo niliimba kwa sababu mimi mwenyewe nimeondokewa tu na watoto wengi. Lakini watu wengi walikuwa wanajua mimi sijui natafuta mtoto, lakini mimi nimezaa watoto 7 wamekufa wote.
Watoto saba wamekufa, kwa nini Bibi Cheka?
Wote kwa kike. Basi kazi ya Mungu. Niliobakia yatima yatima kama hawa watoto nilionao wote wamekufa mama zao.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo ndo nimeimba hivi.
Kwa hiyo ile nyimbo umeimbia kwa sababu ya hilo tu.
Ndio hiyo.
Sisi tukajua hapa pengine imekuwaje au umefikiria
Mimi sio kusema mgumba, sio mgumba. Mimi nina watoto 9. Watoto wawili wamebaki, wa 7 wote wamekufa.
kama wamekufa wote hao ni halali uimbe nyimbo kama hiyo. Pole sana bibi. Na bibi, labda Unaweza ukamwambia nini labda rais wako? Najua anakusikia sasa hivi moja kwa moja, anakuona mpaka sasa hivi. Wewe ni bibi kitegemezi Tanzania, yani wewe ndio uliyebaki, yani kutoka nani Bibi Kidude, marehemu Bibi Kidude, basi wewe tunakufikiria, tunakuzungumzia wewe, yani kuzungumzia bibi basi ni wewe. Unamwambia nini labda rais wako, labda kitu gani unaweza kumshauri rais azungumze au afanye nini juu yako, yani rais?
Mimi namzungumza rais tu, kama ananisikia basi azidishe misaada yake kunipa, na watoto yatima wengi, sio mmoja, watoto 6, lakini wengine nimewagawagawa, watatu hapa nao.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo naomba tu anisaidie saidie kiasi.
Aha, au nakukumbuka kwamba kuna
Nanikumbuka kuna Bibi Cheka.
Bibi Cheka na bado anafanya kazi, sio kwamba kashindwa kivile.
Nitafanya kazi vizuri tu.
Basi sawa. Hapo nadhani kasa ujumbe utakao shafia kabisa kwa mheshimiwa ambaye anakusikia mpaka kama inamhusu. Najua sasa hivi Mungu kasaidia, rais wetu ameweka kipaumbele masuala ya sanaa, kwa hiyo atajua jinsi ya kufanya kwa sababu bibi anakusikia na bado wewe unahitaji kupewa faraja kubwa na unahitaji kufarijiwa.
Sawa.
Najua kabisa hilo linafahamika katika jamii nzima. Bibi, umeeleweka vizuri kabisa. Huyu ni mwanao?
Mjukuu.
Mjukuu. Aha, huyu ndo mjukuu wako wa ngapi?
Huyu ndio wa mwisho mdogo.
Mdogo. Na ndo unakaa naye. Bibi Cheka, una mume? Una mume?
Sina mume wala bwana.
Sasa kwa hiyo hapa nikijichanganya safi tu. Ah, usijali bibi. Ah, si kazi. Mimi nikitaka, kwa sababu mimi sio watu tunataka watu wanaopambana bwana. Wasanii sisi tunapenda sana wasanii.
Ndio.
Bibi, umeshawahi kutongozwa sana na vijana wa pale katika kundi lenu? Maana wale vijana wanajitambua.
Hapana, hapana, hapana.
Hujatongozwa?
Kwanza mimi nilikuwa mkimya sana.
Lakini nasikia walikuwa wanakufuatafuata unakataa.
Si wabambi bambi hata.
Pale katika kundi lako lile pale la Kubafela umeondoka pale sawa, lakini kijana ambaye uliweza kumrespect sana kwamba huyu ni aswa ni nani? Kwa hiyo kama wewe mmoja tu.
Nani mmoja? Jamani. Kuna tuseme mmoja, nitasema Temba.
Temba. Kwa nini Temba?
Yeye ndo alionichukua hapa kunipeleka kule.
Aha. Ah, safi sana. Bwana tunafurahi. Mja bibi, natamani sana kupiga swali nyingi sana na wewe, lakini muda na time inaweza kutuacha, lakini hamna shida.
Sawa.
Nitakuja tena. Tutajua mengi na tutatambia mengi, tutafika mpaka nyumbani kwako, tutaona vizuri gorofa lako na jipya na jengo ngoja kwa limekamilika, kwa likamilika mambo yatakaa sawa.
Ndio. Sawa.
Na bibi, unawashauri nini vijana ambao wanatamani kufanya music na wewe sasa hivi umeshakuwa mkongwe na bado unashikilia game, au vijana wanakata tamaa mapema, unawashauri nini labda kwa mfano?
Mimi siwashauri chochote, na washauri waje tu.
Na unaweza ukawasi kwamba manufaa wakifanya music au wakifanya sanaa manufaa yake ni nini kwa haraka haraka?
Ndio. Kama hivyo najengewa gorofa ndio itakuwa nzuri sana.
Basi nani wanakusikia vizuri na wanakuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo vijana kazeni huko. Mzuka mzuka sana. Bwana Bibi Cheka, asante sana kwa ushirikiano wako. Nimefurahi sana. Hakuna mtu kama wewe. Wewe ndiye bibi yangu bwana. Wewe ndiye bibi ambaye nakutegemea na nitakuwa na wewe karibu, nitahakikisha kabisa kwamba nafika hapa kufuatia nyendo zako.
Sawa.
Ukitoa tu kazi mpya mimi naiwasha moto.
Sawa.
Kazi mpya naiwasha moto.
Sawa.
Bwana bibi, asante sana.
Asante.
Design kama tuchekiane online kama kawaida, Kesoni TV inapatikana moja kwa moja kwa mawimbi ya YouTube channel. Bwana Simba mtoto niko hapa. Naam, nadhani bila shaka nimeweza kuwawakilishia kabisa na mmeweza kufahamu kabisa kwamba nimetimiza ile ahadi yangu kwamba nilikwambia kwamba nitauleteni mtu kama Bibi Cheka. Baada ya hapo niwaahidi tena na business tena nitamweka kati. Kwa nini kama kufanya muziki wa gospel ya Bongo Flava? Pamoja sana. Asante.